Jidhatiti Lowassa shika sukani, funga buti kaza buti Lowassa twende Ikulu. Umewapa jamba jamba kuwakimbia wahuni, Baba Lowassa ni mwamba ni mkombozi nchini. Tuko na wewe sambamba twatembea mikoani. Funga buti kaza buti Lowassa twende Ikulu. Umewapa jamba jamba kuwakimbia wahuni, Baba Lowassa ni mwamba ni mkombozi nchini. Tuko na wewe sambamba twatembea mikoani. Funga buti kaza buti Lowassa twende Ikulu. Imepambazuka ukombozi karibuni, CCM yapasuka wapo hoitabani. Mwaka wao kuwazika sanda iko mikononi. Funga buti kaza buti Lowassa shika sukani. Kirefu cha CCM chukua chako mapema. Wengi wana kihujumu CCM sio chama. Mwenye akili timamu CCM kuyama. Jikajlikijanja lukajanja huwa mashakani. Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki? Peoples. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mketo, narudisha sasa maiki kwako uweze kuendelea na.
Akiambatana na Juma Duni Haji wanakwenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi waweze kulikomboa taifa la Tanzania kwa kuwa rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa shughuli ya kesho inaanzia hapa hapa CUF hapa, na naomba kila mmoja aliyopo hapa ni wajibu wake kesho kuja na watu wengine watano, kila mmoja. Tunataka watu wa mwisho hawajatoka hapa, waliotangulia wao wameshafika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunataka kuisimamisha Dar es Salaam na kuisimamisha Tanzania, watu wajue sasa tumekusudia kwenda Ikulu 2015. Baada ya kuwasema haya, naomba nimuombe kwa heshima kubwa mama yetu, dada yetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Magdalena Sakaya aweze kusema kwa ufupi na kuwakaribisha rasmi. Baadaye amwite Rais wa Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Sasa hivi makamu wa rais atatoka kwao, makamu wa kwanza. Sisi tunamtoa rais wa Zanzibar, Simba wa vita, Maalim Seif Sharif Hamad, ili baadaye aweze kuwatambulisha wageni wake na kuwapa kila mmoja asalimie, na mwisho rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano atawasalimia wananchi. Mheshimiwa Sakaya, karibu sana.
Haki! Ngangari!
Ngangari kinoma, tumaini yetu.
Ukawa! Asanteni sana ndugu wananchi, nichukue fursa hii kuwashukuruni wote kabisa kwa upendo, kwa kujitoa kuja kumpokea viongozi wetu wa Ukawa na hasa kabisa kumpokea Mheshimiwa Edward Lowassa kutembelea kwa mara ya kwanza ofisi zetu kuu hapa Buguruni. Asanteni sana. Kazi yangu ni ndogo sana kutokana na muda ulioko mbele yetu, lakini ndugu zangu niwaombe, tutakuwa tumefanya kosa kubwa kama tutajitokeza namna hii kuja kupokea viongozi wetu siku ya uchaguzi tukakaa nyumbani tukawa tunafanya mambo mengine, safari haitakuwepo. Hii ni ishara ya safari ya matumaini, na kila mmoja lazima ashiriki kwenye safari ya matumaini. Waheshimiwa viongozi mlioko mbele yetu kutoka vyama vyote vya Ukawa, Mheshimiwa Edward Lowassa, tunakukaribisha sana kwenye ofisi zetu. Naomba sana nichukue fursa hii Kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu na Makamu wa Rais wa Zanzibar ili aweze kumtambulisha kwetu viongozi waliokuwa mbele yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, sijasikia. Wasiopenda haki, CUF ngangari, vijana ngangari, akina mama ngangari, wazee ngangari. Waheshimiwa, Mheshimiwa Edward Lowassa, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Ukawa kupitia Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Dr. Makaidi, mwenyekiti wa taifa wa chama cha NLD, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wananchi mliofika hapa, waheshimiwa wananchi, kwetu wanaCUF tumepata faraja kubwa sana kuona kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa kaamua leo atutembelee kwenye ofisi zetu kuu za chama cha wananchi CUF. Hii ni kuthibitisha kwamba Ukawa tuko pamoja, na kama mlivyokuwa mnaimba hapa, hakuna kurudi nyuma, hakuna mbele kwa mbele mpaka Mheshimiwa Lowassa aingie Ikulu ya Magogoni. Sawa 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 sawa, mtampeleka Mheshimiwa Lowassa Ikulu, mtampeleka Mheshimiwa Ikulu. Hebu wale wanaosema kama atampeleka mikono juu waone mwenyewe.
Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma.
Haki! Mheshimiwa Lowassa wamekuthibitishia mbele yako hawa waliopo hapa na wengine ambao hawapo kwa majumbani, hawa waliopo hapa kwa niaba yao wanakuhakikishia kwamba watakufikisha Ikulu na safari yako ya matumaini itatimia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa wananchi, nami niungane na naibu katibu mkuu Mheshimiwa Sakaya kuwashukuruni sana wanachama. Tunawashukuru kwa moyo mlioonesha tangu asubuhi, mko hapa mnamsubiri mgeni wetu muadhamu. Na sisi Mheshimiwa Lowassa hatukutangaza, sijui tungetangaza ingekuwaje hapa. Tungetangaza sijui ingekuwaje hapa. Hatutangaza, hali ni hii. Kwa hivyo wananchi tunawashukuruni sana.
Na nasema moyo uwe hivi hivi mpaka tarehe 25 Oktoba, ili siku hiyo kieleweke. Sawa sawa. Siku hiyo kufanya nini? Kieleweke. Sawa sawa. Nawaombeni sana. Hakuna silaha kubwa kuliko umoja. Hakuna silaha kubwa kuliko mashirikiano. Hakuna silaha kubwa kuliko mshikamano. Sawa sawa. Tukishikamana tukawa wakweli wa nafsi zetu, mimi sina shaka Mheshimiwa Lowassa ni rais anasubiri kuapishwa tu. Sina shaka na hilo, sina shaka na hilo. Na kwa Zanzibar yuko mtu anaitwa Maalim Seif. Kule Zanzibar kuna mtu anaitwa Maalim Seif. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Lowassa, sisi Zanzibar kazi tumemaliza. Sawa sawa. Kazi tumemaliza. Maalim Seif anasubiri kuapishwa tu basi. Sawa sawa. Sawa sawa. Na waombeni tena wanachama na wananchi wa vyama vyote, kesho kuanzia saa 2 tufurike hapa. Sawa sawa. Kuanzia saa ngapi? Saa 2 tufurike hapa ili kumsindikiza mgombea wetu Mheshimiwa Lowassa na mgombea mwenza Mheshimiwa Juma Duni kuwapeleka kwa tume ya uchaguzi. Mko tayari? Mko tayari? Mkono juu kama mko tayari. Asanteni sana. Sasa huu si mkutano wangu, huu ni mkutano wa Mheshimiwa Lowassa. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa niruhusuni nianze kuwatambulisha wenye viti wenza wa Ukawa. Sawa sawa. Nianze na Dr. Makaidi. Tafadhali wasalimu wananchi.
Makofi kwake.
Moto moto moto! Moto moto! CCM ungue! Moto moto! Asante sana. Mheshimiwa Lowassa, Edward Lowassa, na Mheshimiwa Haji Duni rafiki yangu, Mheshimiwa Mbatia rafiki yangu, Mheshimiwa Maalim Seif rafiki yangu, Mheshimiwa Mbowe mtoto wangu. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi, nataka niwasalimie tu, niwaambie, naambiwa kesho mfurike, na mfurike kweli. Mheshimiwa mmoja amesema kila mtu achukue watu watano, mimi nasema nichukue 10. Baada ya kusema hayo, mimi nimeona wasalimie. Ninasema kitu kimoja, kwamba mwaka huu CCM lazima iondoke. Natakiwa CCM ni ninyi, sio mtu mwingine. Baada ya kuwaoneni, mimi nafikiri CUF mmetupa sana shavu la kushoto na la kulia, na CCM leo wanatetemeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, asante sana.
Makofi kwake.
Haya, hiyo ndio moto moto moto.
Imeshaungua, imebakia majivu, Mheshimiwa Katibu.
Moto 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 moto. Moto wa kuiunguza CCM. Sawa sawa. Haya, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe awasalimu. Mheshimiwa Mbowe.
Hatuwezi kurudi nyuma.
Haki.
Mnafanya utani huu utani. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki ipo. Moto moto moto. NCCR Ukawa. Asanteni sana ndugu zangu wana wa CUF pamoja na wanachama na viongozi mbalimbali mlioko katika uwanja huu, nikitambua na nikiheshimu sana itifaki ya viongozi, naomba nizungumze jambo moja moja tu. Tulia kidogo. Hii safari tumeipigana miaka 25. Wako wengi wamepoteza maisha kwa ajili ya hiki tunachokipigania, haki katika nchi yetu. Wako waliofungwa, wako waliofilisika, wako waliokuwa vilema, wako walioachika, wako wenye kesi. Alimradi safari hii ilijaa maumivu, lakini safari hii imekuwa ngumu zaidi kwa miezi 8 iliyopita, baada ya azma yetu ya kuunda Ukawa. Jambo hili halikuwafurahisha watawala. Kwa hiyo zimetumika mbinu nyingi sana kutugawa, zimetumika nguvu nyingi za pesa na za giza kusambaratisha Ukawa. Lakini naomba niwashukuru sana wanachama wa vyama vyote na viongozi waliokuwa na uvumilivu na ustahimilivu. Tumefika leo kwa sababu malengo yetu yalipata baraka za Mungu. Safari yetu imebaki kidogo tufike, si ndio jamani? Naomba nirudie, akitokea kiongozi mmoja wetu bila kujali ni wa chama gani, akaona kwamba malengo yetu sio ya muhimu kuliko fursa binafsi, huyo hatufai. Huyo hanini? Hatufai. Naomba tutulie. Leo tuna mgombea wetu wa urais kwa niaba yetu wote wana Ukawa. Miezi miwili iliyopita, wiki mbili zilizopita, alikuwa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, si ndio? Lakini leo anagombea urais kwa tiketi ya Chadema, kwa tiketi ya Ukawa kupitia Chadema. Leo tuna makamu wa rais Mheshimiwa Duni Haji Babu Duni. Babu Duni hadi siku 3 zilizopita alikuwa kiongozi mwandamizi wa chama gani? Leo anagombania kupitia chama gani? Chadema. Kwa sababu sisi ni familia moja. Wala sisi ambao ni viongozi waandamizi wa Chadema hatulalamiki, kwa sababu ndani ya Chadema hatupiganii vyeo, ila tunatafuta ukombozi wa nchi yetu, na tumeonyesha pasipo shaka Chadema tuko tayari kufanya kazi na viongozi wenzetu bila kubagua ameingia lini Chadema, alimradi ndoto ya taifa letu ikatimie. Sasa ndugu zangu, nisiongee mambo mengi. Kesho.
Kuichukua fomu yetu. Nataka tuionyeshe dunia kwamba malengo yetu yanayofanana yatapatikana kwa kuonyesha wingi wetu kwenda kusindikiza tuliowaambia watangulie mbele kuongoza kazi hii na wajibu. Tutakwenda makao makuu ya NCCR kutokea Buguruni hapa, makao makuu ya CUF. NCCR ni hapo mbele. Viongozi watasaini kitabu. Safari ya kuelekea ofisini kwa tume ya uchaguzi itaendelea. Sawa sawa. Twende kwa miguu, kwa magari, kwa pikipiki. Nasemaje? Mheshimiwa Mwalimu Seif, umesikia hiyo? Tunakwenda kwa miguu au kwa magari? Kwa miguu. Ndugu zangu askari, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, ndio taarifa. Kunja ngumi liwage. Kunja kunja, asiyekunja mchawi. Nione wachawi wa Buguruni wangapi hapa? Huku watu wote wastaarabu. Kunja ngumi. Kamanda, kunja ngumi. Kunja. People! Kitu. Acheni noma bwana. Kunja ngumi mzee. Kunja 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 kunja. Kule nyuma makamanda wote kunja ngumi. Hebu kwanza koroga, koroga niione. Koroga niione ngumi yangu. Koroga niione, koroga niione. Ngumi iende angani, usimpige mwenzio kisogoni. People! Asanteni sana.
Peoples, peoples, peoples. Nadhani yale aliyozungumza tutayazingatia. Sawa sawa. Sasa tumkaribishe mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Mbatia.
Haki. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Wale wachache wasiopenda haki na kweli waelimishwe. Peoples! Peoples! Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesikia sauti yetu na tumejumuika pamoja hapa, na Mwenyezi Mungu akiamua lake jambo anamtoa mwana wake aweze kuwa msimamizi wa wengine. Na Mwenyezi Mungu ameangalia Watanzania takribani milioni 50, akamteua Edward Ngoyai Lowassa aweze kuwa kioo cha Watanzania. Kwa kuwa ushirika wetu huu, sisi ni ndugu. Mwalimu Julius Nyerere alitufundisha binadamu wote ni ndugu zangu. Kwa hivyo sisi Watanzania ni ndugu. Inasikitisha sana, tarehe 4 ya mwezi huu tukiwa Mlimani City kwenye mkutano mkuu wa Chadema, wakati tunahubiri amani, wakati tunaleta Watanzania pamoja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete anahubiri chuki. Anasema rais, sikuamini kwamba angesema maneno haya. Anawaambia wana CCM wenzake wana mikakati ya kila aina ya kwenda Ikulu, na anasema msiogope, tujadhari kwa ndugu, kwa nguvu za adui. Yaani sisi wa Tanzania wapinzani ni adui kwake. Naomba tumsamehe kwa kuwa hajui alilolinena. Na nina maana kubwa kwa sababu ukianza kuita wenzako adui na wewe ni amri jeshi mkuu, nchi hii anataka tuipeleke wapi? Tanzania ni yetu sote. Alafu Comrade Kinana rafiki yangu Anasema wengine ni makapi. Makapi kwa nani? Huyu ndugu Lowassa ni waziri mkuu mstaafu, unaweza ukamwita makapi? Huyu sio Mtanzania. Sasa niwaonye Chama cha Mapinduzi, niwaambie kwamba wachunge sana ndimi zao, wachunge sana ndimi zao. Ukisoma Mithali, Zaburi ya 26, Mithali sio Zaburi, Mithali 26 mstari wa 20 unasema, pasipokuwa na kuni hakuna moto, na pasipokuwa na wachochezi hakuna vita. Pasipokuwa na wachochezi hakuna vita. Mithali 26:20. Tunawaambia sisi wapinzani hatutafanya uchochezi wa aina yoyote. Ukawa hutafanya uchochezi wa aina yoyote. Kazi yetu Ukawa ni kuunganisha Watanzania wote ili tupate ushindi wa zaidi ya 80% na Tanzania bila CCM iwezekane. Wote Watanzania bila CCM. Narudia, 2002 KANU iliondoka Kenya, Kenya ilibaki. Nchi zote za SADC hizi, wenzetu Zambia, UNIP iliondoka, Zambia imebaki. Hili swala la kusema eti bila CCM ndio watu wa amani wao siku hizi, hata Buguruni hapa uliona wanapigana viti kwenye kura za maoni, wanamwaga damu. Hakuna mahali popote ukawa umemwaga.